Zilizoanza tarehe 20 mwezi wa 4 hadi Mei 17 jana. Tumefanya operesheni hizo na tumepata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2026 katika kijiji cha Mwakizega, wilaya ya Uvinza, askari walikuwa wanaendelea na operesheni hiyo, walifanikiwa kukamata noti bandia za shilingi 10,000 10,000 85 ambazo noti hizo zilikuwa zinaingia kuingizwa kwenye mtandao, yaani wanaingiza kwa ajili ya watu wanao kwa mawakala ili ziingie kwenye mfumo, na mtuhumiwa alikamatwa na atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Pia katika operesheni hiyo askari polisi wakiwa doria walikamata watuhumiwa wanne wakiwa na pikipiki tano ambazo zinadhaniwa kuwa za wizi. Pikipiki hizo mbili aina ya TVS zenye namba ya usajili MC 740 FFS na MC 146 CTH na pikipiki moja aina Sinorai yenye namba za usajili MC 770 EAB na pikipiki mbili aina ya King Lion na Falcon zikiwa hazina namba, na upelelezi utakapokamilika na wenyewe watafikishwa mahakamani. Na pikipiki ziko hapa, kama kuna mtu amepotewa na pikipiki yake anaweza kufika kituo cha polisi kwa ajili ya kuzitambua. Kwenye operesheni hiyo pia tarehe 25 mwezi Aprili 2026 maeneo ya Rungwe Mpya wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, askari polisi kwa kushirikiana na askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, askari wa hifadhi TAWA, ikiwa katika operesheni ya pamoja wamemkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo yanadhaniwa kuwa meno ya tembo vipande vitano, na upelelezi unaendelea na ukikamilika naye atafikishwa mahakamani. Sambamba na hilo, kupitia operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 14 wakiwa na mali zinadhaniwa kuwa ya wizi. Mali hizo ni kompyuta mpakato tatu aina ya Lenovo mbili na Acer moja, televisheni moja inchi 32 aina ya Zeki, radio sabufa mbili aina ya Mr UK na Linex, solar panel moja aina ya Jinkos yenye wati 1,000, nondo 12 milimita 12, mifuko ya saruji sita na bati 207. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Pia katika operesheni hizo tulifanikiwa kukamata dawa ya kulevya inadhaniwa kuwa bangi Mei 13, 2026 huko katika kijiji cha Magarama wilaya ya Kibondo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na pikipiki tatu zenye aina ya King Lion zenye namba za usajili MC 147 CPUW, MC 713 CYC na MC 772 DQF wakiwa wanasafisha bangi magunia sita. Na pia Mei 17 ambayo ni jana, huko maeneo ya Ilagala askari wakiwa kwenye operesheni hiyo wamefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja akisafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kwenye gari la abiria inayofanya safari zake kutoka Rukoma kule Rukoma kuja Kigoma. Bangi hiyo ilikuwa imehifadhiwa kwenye mabegi, amepaki nasafisha kama nguo, lakini kumbe amebeba bangi. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Aidha, kufanikiwa kwenye operesheni hiyo kukamata watuhumiwa 24 wakiwa na pombe ya moshi lita 198, mitambo mitano ya kutengeneza pombe ya moshi, pombe zilizopigwa marufuku kuingia nchini aina ya Walagi chupa 200, na upelelezi utakapokamilika pia tutawafikisha mahakamani. Katika operesheni hiyo pia tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 157 katika ambao wameingia ndani ya nchi bila kufuata taratibu za kiuhamiaji. Pamoja na mafanikio hayo pia nakumbuka tunapeleka kesi mahakamani. Kwa kipindi hiki Aprili 20 2026 mahakama ya wilaya ya Kasulu imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Nuru Hamimu Omari umri wa miaka 48 ambaye alikuwa ni mganga wa tiba asili mkazi wa kijiji cha Mwamgongo wilayani Kigoma Baada ya kumtia hatiani kwa kosa la ubakaji. Pia Mei 7, 2026 mahakama ya wilaya ya Kasulu imemhukumu kifungo cha kwenda jela maisha mshtakiwa Baraka Alphonse Kilisheni miaka 19, mkulima mkazi wa mtaa wa Kigamboni wilayani Kasulu baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kulawiti. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia, kubaini uhalifu na wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Kwa kweli mtaona kwenye taarifa yangu hii ya mafanikio, haya mafanikio yamekuja baada ya kuwa na ushirikiano mzuri na wananchi, na mimi nishukuru tu mkoa wa Kigoma, wananchi wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo tunawaomba tuendelee na ushirikiano huu, na kama unavyoona sasa hivi mkoa wa Kigoma kwa kweli umeendelea kuwa shwari, ili basi kutoa nafasi kwa wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za maendeleo, na tunashukuru ushirikiano uliopo baina yetu pamoja na hao pamoja na waandishi kama tunavyoenenda.